Umri wako. Kwa hiyo Mtume akamwambia Aba Dharri, kun ala umrika, kuwa sana, chunga sana umri wako unavyotumia kuliko namna unavyoilinda na kuichunga pesa yako unayoipata. Sayyidina Umar akazidisha akasema, ad-dunya thalathatu ayyam, dunia ni siku ngapi? Siku tatu. Yaumun, siku ambayo madha bima fihi, imeshapita na yale mambo ambayo uliyafanya yako ndani yake, yanakwenda kuhesabiwa. Falaisa biaidi, na siku hii haitarudi tena. Sayyidina Umar atuambia siku ya kwanza ni ile ambayo imeshapita. Sasa hisabu wewe na mimi tumepitiwa na siku ngapi? Bali sio siku, ni miaka imepita. Kitu gani ambacho tumetengeza katika umri wetu kwenye hii miaka yote ambayo imepita? Kwa nini? Falaisa biaidin, ile siku ambayo imeshapita haiwezi kurudi tena. Siku ya pili, yaumun anta fihi, ni siku ambayo wewe uko ndani yake. Fahuqa alaika ightinaamu, kwa hiyo ni haki yako wewe uweze kuightanimu ile siku. Utaweza kuifaidika vipi ile siku ikiwa hujui namna ya kuifaidi ile siku? Kwa sababu ndiyo katika umri wako. Na siku ya tatu, yaumun la tadri anta min ahlihi wa la'allaka rahilun fihi, ni siku ambayo wewe hujui kama utakuwa ni katika wale waliojaliwa kuifika siku ile, na huenda ukaondoka siku ile ya kwanza inapoingia na wewe bado safari yako ya kuondoka. Kwa hiyo angalia katika hizi siku tatu, wewe ile ambayo ni muhimu zaidi kwako ni ipi? Ni ile siku ambayo uko nayo sasa hivi, kwa sababu ma madha fata, iliyopita imepita, wal muntadhar ghaib, na inayosubiriwa iko mbali, huwezi kujua utaifika ama utaifika. Wala kama anta fihi, na yako ni ile ambayo wewe uko ndani yake. Ndio mmoja katika wanazuoni akasema, inna al-insana musafiru, hakika mwanadamu yupo katika safari, hakika mwanadamu yupo katika safari, na safari hii ina vituo sita, vitatu ameshavipita, bado vituo vitatu. Ama vitatu ambavyo ameshavipita huyu mwanadamu ni kituo ambacho alikuwa katika mgongo wa babake na mbavu za mamake, kwa sababu mume na mke wanapofanya starehe zao katika kitendo cha ndoa ya halali, mume anatoa shahawa yake kupitia katika mgongo wake na mke hutoka katika mbavu zake. Kwa uthibitisho wa aya, Mwenyezi Mungu anasema yakhruju min baini sulbi wa taraib, yale maji yanatoka katika mtu uti wa mgongo wa baba, wa taraib, na mbavu za mama. Kwa hiyo marhala ya kwanza, kituo cha kwanza ni kile ambacho ulikuwa katika mgongo wa babako kwanza, kisha baba yako akakutransfer akakupeleka katika kizazi cha mamako, ambao ni hatua ya pili. Kwa hiyo hii hatua ya kwanza ambayo ulikuwa katika mgongo wa babako na mbavu za mamako, ulikaa umri uliokaa hakuna anayejua uliingia lini. Hata babako mwenyewe hajui uliingia lini katika mgongo wake. Mamako hajui ulitoka lini katika mbavu zake. Mwenyezi Mungu ndiye anajua. Kisha baada ya kukutana ukahifadhiwa katika tumbo la mamako. Ama hii marhala ya pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakuwekea muda maalum, ni muda usiozidi miezi 10, miezi 9. Sasa huu muda ambao uko ndani ya tumbo la mamako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikustiri, kila kitu ulipata bure. Miezi 9 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akushughulikia bure, maji bure, chakula bure, pumzi bure, kila kitu bure. Kisha ukatolewa katika hii marhala ya pili ukaja katika marhala ya tatu, nayo ni katika fadhau dunia, mgongo wa dunia. Kwa hiyo umri wa kwanza, marhala ya kwanza ulikaa umri hujui ni muda gani. Marhala ya Katika kificho cha mama yako. Na hii marhala ya tatu ni siri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwekea, ambayo umeshaingia ndani yake. Na katika hii marhala ya tatu watu wametofautiana. Kuna mtu katika tumbo la mamake yuko hai, akizaliwa anaondoka. Kwa hiyo wewe unapokuwa umekuwa usijione kwamba ni mjanja. Angalia ajabu Mwenyezi Mungu, ndani ya tumbo la mamako umekaa miezi 9 hai unapumua. Siku unazaliwa tu ndio siku yako unaondoka duniani. Marhala ya tatu. Kuna mwingine amezaliwa amekaa siku moja, mwingine amekaa siku mbili, wiki, miezi, miaka, mpaka wewe. Kuna watu ambao rika lako wewe mmezaliwa pamoja mpaka leo ni pamoja, bado mnatembea katika mgongo wa ardhi. Umetumikia vipi ule umri wako ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwekea? Kwa sababu hii marhala ya tatu haifanani na marhala ya pili. Marhala ya pili huna masala utakayoulizwa, huna masuala yote, kila kitu ulifanywa bure na hakuna jambo utakaloulizwa. Lakini marhala ya tatu umewekewa vikwazo na sheria. Kila baada ya umri kuna mambo natakiwa uifanye. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokutoa katika tumbo la mama yako, aliwakabidhi wazazi wako wakuangalie wewe, majukumu yako yote akawaachia wao. Ikawa pale wewe huna la kuulizwa. Maji ya kunywa watanunua wao, nguo watanunua wao, nyumba watalipa wao, ukiwa mgonjwa watakuhudumia wao. Lakini kadri unapokuwa, yale majukumu pia mzazi wako yanamvuka. Kuna baadhi ya mambo kila unapokuwa mzazi anashoboka polepole, anakuwa hana masuala kwako wewe, mpaka inafikia umri Mwenyezi Mungu anakuchukua kamili kamili. Sasa wewe uko chini yangu, uko chini ya wazazi tena. Na umri huu ndio umri ambao unatakiwa kuufanyia kazi, kwa sababu pale ulipochukuliwa na Mwenyezi Mungu ndio umri ambao ataka uamili na wewe. Unapoanza mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa saba, Mwenyezi Mungu anakushungashunga, lakini uko tahta riayati walidayka, chini ya uangalizi wa wazazi wako. Kila kitu unachokihitaji ni mzazi wako akuhudumie, lakini unapovuka baada ya hapa, unapoanza kubalehe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapa afueni wazazi wako, anaondoa baadhi ya majukumu, anakuvisha wewe baadhi ya majukumu na mengine anachukua mwenyewe. Sasa sisi tumekosea. Kuna baadhi ya majukumu ambayo wazazi hawastahili kutuhudumia, tunawalazimisha wao watuhudumie. Mtu amefika miaka 20, 22, 19, bado yangoja mama yake baba yake amletee chai ndani ya nyumba. Analala mpaka saa 4 asubuhi, akiamka asubuhi auliza maa chai wa maa chai wa, ikiwa ni rangi vita, kuna maziwa leo? Mara mimi sipendi rangi. Kweli mtu mzima katafute rangi kama upendi maziwa. Wazazi wamekosea kwa sababu majukumu ambayo wanayo wameshavuliwa na Mwenyezi Mungu. Kuna umri ukifika kijana, hustahiki kumuomba mzazi wako hata shilingi 5. Ni wewe ndio ufanye fanye umpe mzazi wako. Leo vijana wengi hasa hasa wa Kiislamu wametapakaa katika mitaa, hawataki kufanya kazi kwa sababu mama anaona anampenda mtoto wake kwamba hajakuwa, lakini kisheria ameshakuwa. Mtoto akishabaleghe ameshakuwa, na zimeandikwa alama za kubaleghe katika vitabu vya sheria kwamba akiona alama hizi na hizi na hizi, huyu ameshakuwa tayari. Kwa hiyo ni khiari yako wewe, mtengeze, umpe msingi mzuri. Lakini mtoto anakaa ndani ya nyumba mpaka anamea mvi ndani ya nyumba, mpaka anajukuu ndani ya nyumba, bado yeye ni mama. Tena huruma hana, mpaka baba ametoka meno kibogoyo, bado mbaa. Sio maisha. Vijana mpaka tuenuke, tutumie umri wetu vizuri, na huwezi kutumia umri wako vizuri mpaka ujitambue wewe ni nani. Kwa hiyo marhala ya tatu ni katika fadhau dunia, ulimwengu huu wa dunia, na zote hizi tumezitumia. Ya kwanza tumeshaitumia, haitorudi. Ya pili tushatoka, hatuwezi kurudi tena. Ya tatu tuko ndani yake, hatujui hii ya tatu sasa namna tutakavyoitumia. Kisha tatu ambazo hatujazitumia ni katika batnul qabri, tumbo la mchanga ambao ni kaburini. Ya tano ni midanul mahshar, uwanja wa mahshar. Sita ni moja kati ya nyumba mbili, ima pepo au moto. Sasa katika hii ya tatu hii tutarejea hapa hapa.
Kuna watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia katika fursa zao ziwe farasakh, yaani umri wao ni mdogo kama farasakh. Kisha kuna watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia umri wao ni kama amiali mili, na kuna watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia umri wao ni kama hatua. Farsakh, mail na hatua, hivi ni vipimo kwa urefu. Farsakh ni kama kupima ncha fulani, kisha mail ni maili fulani, kisha hatua ni hatua fulani. Kwa hiyo kuna mtu ambaye umri wake ni kiasi cha farsakh. Farsakh ni moja, akaitiwa farasakh. Sasa wewe una uhakika gani kwamba umri wako ni upi kati ya hizi tatu? Je, umri wako uko katika maili ya farasikh ama maili ya amyal ama maili ya khatawat? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekufichia, na hakuna siku utakayoiona ishara ya kuondoka utasema mimi kesho naondoka. Hakuna. Ni kama ulivyokuja ghafla utaondoka ghafla, kwa sababu ulipokuwa katika tumbo la mama yako, baba yako hakujua kwamba wewe ni nani utakayokuja katika dunia. Akishtukizia umeshaingia ni mwanamume au ni mwanamke, ulikuja ghafla, na pia vile vile utaondoka ghafla. Sasa vipi tunaweza kufanya istighnam katika amalina? Jambo la kwanza, hasib nafsaka, ihisabu nafsi yako. Yaani wewe jihisabu tokea ulipobaleghe mpaka sasa hivi una miaka mingapi kuanzia kubaleghe? Kama una miaka 40, umebaleghe ukiwa na miaka 15, kuanzia 15 mpaka 40 ni miaka mingapi hii? Kwa hiyo hii miaka mimi kuna masala ambayo Mwenyezi Mungu atakuja kuniuliza mimi kama mimi nilitumia vipi umri wangu, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema siku ya Kiyama mwanadamu hatoinua hatua yake mpaka aulizwe mambo mangapi? Matatu. Kwanza, umri wake ameutumia vipi? Na kusema umri ni masaa 24 usiku na mchana. Usiku wako ulikwenda vipi mbio? Mchana wako ulikwenda vipi mbio? Na katika ule mchana wa masaa 12 lisali moja, je, ulikwenda mbio kiasi gani? Ulikwenda mbio vipi? Kwa hiyo wewe unafurahi kuchuma mali, unafurahi kuwekeza, unafurahi kufanya kazi, kuchoka, lakini umeshawahi kujiuliza ile saa moja gharama yake ya maswali siku ya Kiyama ushawahi kupiga? Kwa sababu nakwambia kwamba hatua yako haitoinuka mpaka kuulizwa umri wako ulitumia vipi. Ina maana wa kullama jama'ta fi umrika, na kila ambacho ulikusanya katika umri wako kimeingia katika hesabu ya umri wako. Kwa hiyo kama ulijenga nyumba mbili, ile nyumba ulinunua matofali, nyumba moja ilichukua matofali 3,000. Tofali moja baada ya moja hisabu yake unapigiwa. Ili tofali ulinunua pesa ngapi? Shilingi 22. Shilingi moja ulipata vipi mpaka zile 22 zimalizike hesabu yake? Matofali 23 hayajamalizika. Baada ya kumaliza mchanga ulitumia ngapi? Kadhaa. Ulizipata vipi? Simiti, kama uliweka tiles, kama uliweka marumaru, kila kitu ambacho umekiweka katika ile nyumba yako utakwenda kuulizwa, ndugu yangu Muislamu. Mpaka kule ile brush unayotumia kusugulia choo ile utakwenda kuulizwa. Wallahi alazim, umri ni mzito sana. Tahsabunahu hayyina wa huwa inda Allahi azim, mnaona kwamba ni kitu kidogo tu, unapumua na kupumua, lakini siku ya Kiyama utakwenda kulia machozi ya damu, siku ambayo haitonufaisha machozi. Ile brush unasugulia choo chako utakwenda kuulizwa ulipata vipi. Leo nafurahi kuingiza tu, nafurahi kuingiza tu, lakini iko siku utakuja kuuliza swali ya mali moja itakuweba miaka 1000. Kuna mmoja katika watu wema alifariki, akaja akaotwa baada ya miaka 3. Yaani kuna watu akifariki leo kabla hujamzika, yani wamuota nini, ama siku ile ushamzika ukaenda kuipumzisha, unamuota amekuja usingizini. Lakini huyu bwana alipofariki alikaa miaka 3 hakuna mtu aliyemuota. Mwaka wa tatu ndio anakuja kuonekana kwenye usingizi. Yule sahibi yake akamuuliza, bwana we, ni wewe kweli? Ambaye mimi.
Mbona umechakarika hivyo? Mbona umekonda? Mbona umekuwa tafrani? Akaambia, wallahi alazim, huku kubaya, asikwambie mtu, asikwambie mtu. Yaani huyo ni mtu mwema, akwambia huku kubaya sana, asikwambie mtu shekhe. Yaani kuanzia ile siku nilipokufa nilikuwa niko kwenye hisabu ya kitu fulani, sio mali yake, yuko kwenye hisabu ya kitu fulani, amemaliza hisabu hiyo moja ndani ya miaka 3. Sasa anta fi umrika wama jama'ta fihi, wewe katika umri wako ulioishi miaka 40, miaka 50, miaka 60 na ulivyokusanya vyote, furahia umri, furahia ulicho nacho, lakini wajua gharama ya umri wako ni sali moja. Huwezi kujua gharama yake mpaka siku utakapoingia katika kaburi. Yule mmoja asema, nyinyi katika watu mlio hai mumepewa fursa ya kuishi katika ulimwengu hata kama ni lisali moja, lakini mmekosa kujua namna ya kutumia lile lisali moja. Ina maana nahnu nadri wa na'lam wala naqdir an na'mal, sisi twajua thamani ya wakati na umri na twaona, lakini tatizo la naqdir an na'mal, hatuwezi kufanyia kazi. Wa antum, na nyinyi, la tadruna wala ta'maluna wala ta'lamuna, hamujui, hamufanyi wala hamuelewi. Yani mtu unakaa katika dunia hujui thamani ya umri wako na kile kitu ambacho unahitajika ukifanye ili kusaidia katika maisha yako hukijui, na kama wakijua pia kukifanya huwezi. Msiba juu ya msiba. Sisi ambao mnatuona tuko chini ya ardhi tunatamani tupewe hata kama ni lisali moja. Lisali moja, piga hesabu ile saa moja atafanya ibada gani mpaka ifikie wakati wake. Lakini haangalii lisali moja, anaangalia ule umuhimu na yakini ya lisali moja, akipata atafanyia nini ile saa moja. Walikulli ummatin ajal, kila umma kuna muda ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewekea. Fa idha jaa ajaluhum, utakapokuja ule muda wao, la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimuna, hawatoweza kucheleweshwa lisali moja wala hawatopelekwa mbele kwa lisali moja. Khulasatul kalam, ufupisho wa maneno, ndugu zangu Waislamu, sisi katika dunia ni wapita njia na kila mmoja ana masafa ya safari yake na kila mmoja ana mzigo ambao atarajia kufika katika safari yake. Tuko ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ramadhan ni muda maalum, ni moja katika nusu ya umri wetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa fursa katika mwezi huu wa Ramadhani tuweze kujaza makapu yetu, ule muda ambao lao tutapewa sisi tufanye, hatuwezi kujaza makapu yetu, kwa sababu Ramadhanu shahru ribhi, ni mwezi wa faida, si mwezi wa malipo. Kuna tofauti ya malipo na faida. Unapotaja faida, malipo yameingia moja kwa moja, yaani kwamba hii ni faida yako, ina maana malipo nishakupa. Kwa hiyo kama ni malipo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshazungumzia kwamba utalipwa jema moja kwa 10, bali inazidi mpaka 10,000 mpaka 70,000. Kisha kuna faida ambayo unaipata ndani yake. Sasa hizi faida haziwezi kupatikana katika miezi yoyote ile isipokuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Tujalie katika hizi siku ambazo zimebakia, maisha yetu yote yawe ni ibada. Kila ambacho unakifanya usikifanye ila kwa nia. Hata pia unapozungumza, ya Rabbi, nanuia kuzungumza na huyu bwana, lengo na shabaha ni kuridhishe wewe. Basi wallahi alazim, zungumzo utakapozungumza utaandikiwa thawabu. Nia yako kumridhisha Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, umeridhia, umeridhia, iwatosha basi. Chochote unachokifanya, popote unapokwenda, popote unapokaa, hata pale unapotembea unakaa, ya Rabbi, napumzika hapa nipate nafasi na nguvu ya kwenda msikitini. Wallahi unakiona ni kidogo, lakini hayatuka kulluha ibada, uhai wako wote wewe ni ibada. Unaweza kufanya ibada bila kuswali, unaweza kufanya ibada bila kusoma Qur'an. Ibada nyingine, kumwangalia mke wako kwa mahaba ni ibada. Umekaa nyumbani, pengine umechoka kusoma Qur'an, huna cha kuangalia, Basi unakaa kula mke wako tu. Kwa nini bado na mke?